Kuna huyu baba hapa. Kuna huyu baba hapa alikuja juzi, alikuwa na gongo. Nani alikuwa amemwona huyu baba hapa? Hebu simama. Nani alimuona huyu baba na magongo juzi? Nilimshika hapa mguu. Leo sasa amekuja na gongo. Sasa kesho utamkuta anatembea kama mimi. Leo ana gongo.
Hebu chapa makofi na vigelegele watu wakifunguliwa.
Anakanyaga.
Ongeza tena shangwe. Ona mafuta ya Baba yalivyo anapofanya kazi.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akupe nguvu na mguu wako kaunge kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuanzia sasa wale mafrimason ambao walikuwa wanachukua nyota za watu na kuleta ajali hawana nafasi kuanzia sasa. Hawana nafasi kwenye nyumba yako, hawana nafasi kwenye maisha yako, hawana nafasi. Hata mume wako aliyechukuliwa kafara, roho ya kafara, mke wako amechukuliwa kafara, roho ya kafara haitasimama kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Ukale matunda.
Chapa makofi na vigelegele. Ongeza shangwe.
Kuna majibu. Una mtu tangia kuzaliwa kwangu ningekuwa nimeokoka leo, ningekuwa napaa. Yaani mimi naona kama nimechelewa. Sasa sikupata mtumishi wa kuniongoza, wa kuniambia wacha hii mbaya, wacha hii mbaya, wacha. Sasa leo nyinyi mna neema. Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba usikilize haya mafundisho kidogo. Barikiwe.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Unasikia nasema kuna walimu 10,000 lakini hakuna baba wengi. Ni mmoja tu. Utakutana na walimu wanakufundisha vizuri jinsi ya kukaa na Mungu na kukaa na babako wa kiroho. Lakini kuna walimu wa uongo watakufundisha jinsi ya kutoka kwenye baraka. Na wewe nini wewe? Nani? Na umevumilia nini? Wewe tulie.
Acha kuniharibia mambo yangu wewe.
Nakueleza, nakuharibia.
Nasema nitamuua Erasto, nimemfundisha kazi ameshindwa na niasi kwa nini?
Wewe ni mwalimu tu, lakini ana baba.
Nitamuua. Mimi ndio mkubwa, mimi ndio askofu mwenyewe, nitamuua.
Hamna lolote.
Nitamuua, utaona nitamuondoa.
Waskofu wa kuzimu.
Nitamuondoa.
Haya, tutaona.
Nimempa elimu ya kutosha haribu ulimwengu, kwa nini ananiasi leo?
Sikiliza, walimu wako 10,000. Wengine watakufundisha kwenda kwenye uganga, wengine watakufundisha kusoma vizuri Biblia, wengine watakufundisha jinsi ya kupata baraka, wengine watakufundisha na kukupotosha kabisa.
Hebu chapa makofi yako na vigelegele kwa Bwana. Funguka zaidi.
Lakini amekuambia yeye ndiye aliwazaa kwenye Injili. Ni nani? Nabii Ernest anawazaa kwenye Injili. Anawazaa kwenye Injili. Leo mnazaliwa kwenye Injili. Askofu amekufundisha uasi, toka kwenye uasi. Toka, toka. Simama imara. Leo ukiwa na pepo ndani yako huwezi kujua, lakini nabii akikuangalia hivi anakujua. Na mimi mtanichukia tu kwa sababu nasema ukweli kila siku nitasema. Na wengine wamenichukia kama kanisa, lakini nasema. Akienda kula nakutana na hiyo hiyo ukweli. Sasa sijui utasimamia wapi.
Hebu chapa makofi kwa kufunguliwa zaidi.
Hatutaki wewe utoe sadaka hapa usipate majibu yako. Tunataka ukitoa sadaka upate majibu yako. Upate majibu katika nyumba yako, katika maisha yako. Pigia Yesu makofi. Mababa ni mmoja tu. Hakuna mababa wengi. Mmoja tu. Na ndio maana hata kama unaondoka kwa babako kuna kitu kitashindikana kutatuliwa mpaka uje kwa baba yako wa kiroho. Tunakuzaa kwenye Injili, unazaliwa kwenye Injili kutatua matatizo, kuhakikisha uko vizuri na nyumba yako, kuhakikisha maisha yanaenda. Hiyo ndio kuzaliwa pia, na kukufundisha kuomba, kusoma Biblia. Hatukuruhusu kutembea bila Biblia. Pigia Yesu makofi.
Mstari unaofuata nitaishia hapo.
Mstari wa 16.
16.
Basi nawasihi
Basi nawasihi
mnifuate mimi.
mnifuate.
Mimi.
Basi nawasihi mnifuate mimi. Ndio ile askofu alikuambia simama na nabii wako. Amekuambia miaka aliyosimama na mtume wake. Miaka aliyosimama na mtume wake. Angekuwa mbishi mbele ya mtume asingekuwa naye leo. Angekuwa ni mtu yuko kinyume na mtume asingekuwa naye leo. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi. Makofi haitoshi. Sasa leo tutafanya deliverance kupitia yale maombi yetu ambayo ilikuwa tumeanza Ijumaa. Ilikuwa tuna maombi matatu: maombi ya kuinuliwa, maombi ya biashara na maombi ya uponyaji. Mambo mangapi? Nani anakumbuka hayo? Wanayekumbuka wanyoshe mkono. Sasa nitafanya deliverance kupitia ile sadaka yako uliokuja nayo kwa maombi mangapi? Yaani deliverance itafanyika hapo moja. Nitafanya deliverance dakika 20, alafu dakika zingine tutaendelea na mambo mengine. Amen. Wangapi wamenielewa? Uchumi, ukiwa umeokoka ukawa maskini, Mungu wako atatukanwa. Mungu wako atafanyaje? Ukiwa umeokoka magonjwa na kuzingira, Mungu wako haaminiki. Ukiwa umeokoka uchumi haiko sawa, Mungu wako atadharaulika. Yaani kama mimi leo ni nabii, ukasema nabii akitoka kwenye ibada anaingia kwenye baskeli, anaondoka. Ana baskeli yake ameegesha pale, kwanza ni Phoenix. Sasa hivi ukimwona yule nabii unasema hivi ataniombea leo nitapona hapa, nitapona kweli. Hebu furahi kidogo. Yaani nabii akitoka na upako mkubwa, ana Phoenix yake, baskeli Phoenix ameegesha pale. Akitoka anamwambia tumishi, ile baskeli yangu iko wapi? Yeye hapa baba. Anaingia anaenda mpaka Njiro.
Haifai kabisa.
Nataka kukufundisha katika wokovu kuna utajiri.
Amen.
Yaani inatakiwa wewe uliokuja kwa nabii uwe mfano kwa watu wengine. Kwa watu
Wengine.
Kwa watu
Wengine.
Wangapi watakuwa mfano kwa watu wengine?